Ili tunaliita ua la mgomba au mnaita ua la ndizi huku Mbeya wanaliita. Sasa tuna tabia ya kulisha sana migomba, kuwalisha mifugo ili, lakini sasa sisi tulivyokuja kuangalia tukaona kwamba ukienda Moshi kwa mfano, kwa Wachaga wana tabia ili mama wanamkatia mama mjamzito, wanamkaushia, wanampa kipindi akitoka kujifungua, na mama mjamzito unakuta ana afya nzuri tu. Tukajiuliza ni kwa nini hicho kitu. Sasa tukamua tulivyolisoma hili ua la mgomba tukagundua kwamba lina faida nyingi sana kwa afya. Lina virutubisho vingi sana ambavyo ni vizuri kwa nini? Kwa afya. Kwa mfano tukianzia kwenye issue ya madini. Aina madini ambayo yapo kwenye hili ni mengi sana. Kuna madini ya chuma, iron hiyo, tuna madini ya zinki, tuna madini ya calcium, tuna madini ya potassium ambayo yote ni mazuri kwenye ku maintain cha kwanza mfumo wako wa neva kuwasiliana vizuri. Kwa neva tukizungumzia calcium ni mfumo wako wa neva uwasiliane vizuri. Pia haya madini ya chuma yanatusaidia sana kwenye afya ya damu tuseme. Damu kwamba tunajua iron ni component nzuri ya red blood cells ambayo ina carry oxygen, sio? Sasa tukiwa tuna tabia ya kula hivi tunapunguza sana matatizo, kwa sababu ukiangalia malnutrition, ukosefu lishe ni mkubwa sana kwenye nchi yetu. Sasa sisi kutoka kwenye hili tumelikatakata vizuri, tukalikausha, tukatengeneza unga wake. Huu ni unga ambao tumeutengeneza kwa kutumia ili ua la mgomba. Sasa huu unga ndio tunatumia kutengeneza, kuweka kwenye products mbalimbali. Sisi hapa mbele yetu tumewatengenezea mkate. Huu ni mkate wa nini? Wa jani la ua la ndizi. Kwa unaona? Sasa huu zile faida zote nilizokutajia, zile za madini, zile antioxidant zote zipo humu. Sasa kwa sababu nini? Kwa nini tumeweka humu? Kwa sababu kula hii kama inaweza kuwa ni ngumu, sio? Na tumeamua tuwaletee watu wa Mbeya kwa sababu haya Mbeya yapo mengi sana. Na ukiangalia moja ya mikoa ambayo ina shida kubwa ya malnutrition, ingawa ina chakula kingi sana, Mbeya ipo. Sasa tunawasaidiaje watu kama hao? Tukiwaelimisha kwamba kuna uwezekano wa kupata hivyo virutubisho kwenye vitu kama hivi, itawasaidia sana kwamba si tumeweka kwenye mkate, lakini yeye anaweza kaweka kwenye uji au kwenye chakula chochote ambacho kina anachanganya unga kidogo tu, fraction kidogo, akiwa na mazoea ya kula kila siku, kuanzia afya ya mama mjamzito, afya ya watoto wetu na afya ya watu wazima wote, tutapunguza matatizo, sijui misuli kuuma, sijui mtu anazeeka, sijui anakwambia mifupa sijui inakosa nguvu, kwa sababu yale madini yanasaidia sana kwenye afya ya misuli na afya ya nini, ya mifupa katika mwili wetu.